Atukuzwe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Lisifiwe milele jina lake ambalo limetukuka milele na milele. Uhimidiwe Mungu Baba wa rehema na neema katika Yesu Kristo Bwana, ambaye unatupa neema, unatupa na rehema katika kila wakati na kila saa. Tena mapenzi yako yakaendelee kutimizwa. Baba, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Naomba ukaturehemu, ukatutakase, ukatuponye na kutujalia tena neema yako katika siku nyingine ya Jumanne katika mwezi wa saba. Fadhili zako na rehema zako zikawe nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninakusalimu na kukukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu na mkono wake ukusaidie, ukushike, ukuwezeshe uendelee kustawi, kuongezeka na kumfurahia Bwana. Na Bwana Mungu Baba yetu apenda naye kufurahia mahali pako maisha yako. Mungu akutunze. Karibu sana na Roho Mtakatifu tunamwomba tena akatuongoze yeye, akatufundishe yeye, akatufunulie yeye, tupate kuelewa na maandiko katika neno hili la Mungu takatifu. Amina. Karibu na tuendelee kujifunza juu ya ukiwa. Kuna ukiwa wa kiroho na ukiwa wa mazingira, ukiwa wa kiroho na ukiwa katika mazingira, katika eneo, katika hali ya kawaida na katika hali ya ndani. Kwa maana nyingine, ukiwa. Nitasoma neno la Mungu katika Isaya sura ile ya kwanza, nitaanzia mstari ule wa 6, nitakwenda mpaka ule wa 8. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kama kwamba imeangamizwa na wageni, kama kwamba imeangamizwa na wageni. Mstari wa 8 anasema, na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliousuriwa. Amina. Mungu atusaidie. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliona ukiwa, utupu na giza limetanda katika uso au katika mahali pa dunia, na Mungu akatazama akaona kwamba mahali pa dunia panahitaji kutengenezwa. Kwa hiyo Mungu akitazama, anapoona ukiwa, anapoona giza na utupu, anataka kuviondoa visiwe kwenye maisha ya mwanadamu. Anataka viondoe visiwe mahali pa maisha yetu. Biblia hapa inatuonyesha kwamba kuna watu ambao waliingia katika ukiwa. Katika Isaya inaeleza vile ambavyo mambo yalitendeka kwa watu ambao hawakuwa wakiwa. Anasema tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongozongwa, havikulainishwa kwa mafuta. Tangu, amesema wapi? Tangu wayo wa mguu hata kichwani. Maana yake ni mtu ambaye amepungukiwa, maana yake ni mkiwa, maana yake kuna giza, ni uharibifu. Mtu wa namna hii tunasema anaukiwa, yuko kwenye uharibifu, kwa sababu Biblia inasema tangu wayo wa mguu mpaka kichwani hakuna uzima. Kinachoonekana ni vidonda, manake vya ndani, machubuko na mateso na shida na taabu. Ni mtu ambaye amekosa. Anasema ni tangu wayo wa mguu hata kichwani. Basi mtu wa namna hii ni mkiwa ambaye anahitaji neno la Mungu, anahitaji na Roho Mungu. Roho Mungu analaleta mafuta, analeta mafuta yatakayoponya moyoni, yatakayoponya ndani. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kututakasa, kutuponya na kutuondolea maumivu ya ndani. Kuna watu wana maumivu ya ndani, wamekaa ukiwa wa kiroho ndani.
Wana maumivu, wana vidonda, wana ukiwa, wamepungukiwa, hawana neno, hawana faraja, hawana amani, hawana furaha, hawana kitu ndani yao, bali maumivu na vidonda vimejaa ndani yao. Kuna watu wako namna hii katika dunia hii. Inawezekana ni wewe unanisikiliza, sijui, lakini Mungu ni Mungu anayeumba. Hapo mwanzo aliona ukiwa, utupu na giza, akaviondoa visiwepo tena, akabadilisha mazingira. Mungu anaweza kubadilisha mazingira yako, hali yako ya ndani, hali yako ya nje. Kuna uwezekano wa kubadilishwa. Nini kitabadilisha? Neno la Mungu, damu ya Yesu na Roho wake Mtakatifu. Inawezekana kubadilishwa. Anasema tangu kichwani, tangu miguuni mpaka kichwani, kichwani mpaka miguuni, ni vidonda, ni maumivu, ni majeraha, ni shida. Na anasema tena iliyoharibika, yani ameharibika, maana yake hana kitu, ameachwa. Mstari ule wa 7 anasema nchi yenu ni ukiwa, nchi imekuwa ukiwa, nchi imekuwa ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni. Wageni wamevamia, wamekula nchi, wamekula mahali pao, hawana mahali pa kukaa, hawana mahali pa kurithi, hawana mahali pa kustawi, wamenyang'anywa. Hawa ni wakiwa. Narudia tena, mtu anaweza akanyang'anywa afya, akanyang'anywa amani, akanyang'anywa uzima, akanyang'anywa vitu hivyo vikiwa vimeondolewa kwake, hana kitu, tunaita ni mkiwa. Biblia inamuita ni mkiwa, amepungukiwa, hana kitu, mkiwa, mtupu, ni mtupu, hajavalishwa afya, hajavalishwa vazi la heshima, hajavalishwa vazi la wokovu, hajavalishwa afya, uzima na nguvu, hajavalishwa, ana vidonda, ana machubuko, ana maumivu ndani yake, ana kitu. Na hapa anasema na nchi yao, nchi inaweza ikawa ukiwa. Hilo ni eneo sasa pia kwamba imevamiwa, kuna wageni wengi wamekaa katika nchi, nchi ambayo imetawaliwa na wageni au wageni wengi wamechukua maeneo. Hii nchi ni hatari, nchi ya namna hiyo ni hatari. Maana yake ni kwamba inaweza ikawa ukiwa, kwamba wageni wanaweza wakafanya wanavyotaka, alafu wenyeji wasiwe na umiliki, wasiwe na mahali pa kukaa wakastawi, ila wageni wakastawi. Sasa kama mgeni anastawi na mwenyeji anahangaika hangaika, maana yake ni sawa na mkiwa tu, hana kitu. Ila mwenye kitu ni yule sasa ambaye ametawala kwa eneo. Wanasema nchi imekuwa ukiwa, na anasema wageni wametawala, wageni wamemiliki. Hiyo sio mpango wa Mungu, hauo sio mpango wa Mungu kwa watu waliopewa nchi. Mungu amewapa wakae wao, wamiliki wao. Sasa sio mpango wa Mungu wewe mtu wa kiroho kwamba umiliki mateso, maumivu, vidonda, hasara, umaskini, huo sio mpango wa Mungu. Hivyo vitu ni ukiwa, ni utupu, ni giza, havitakiwi vikae kwenye maisha ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanatakiwa kuwa na afya njema, wanatakiwa kuwa na baraka, wanatakiwa kuwa na amani, wanatakiwa kuwa na furaha, wanatakiwa kuwa na nguvu na utawala na eneo, ardhi na mali, nguvu za rohoni, afya njema na mibaraka mingine yote tunatakiwa kuwa nayo, na zaidi na zaidi tuwe navyo. Kwa hiyo tukivikosa, maana yake tunakuwa ni kama wakiwa. Hatutakiwi kuwa wakiwa, kwa sababu baba yetu sio mkiwa, Mungu wetu sio mkiwa, Yesu wetu sio mkiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe navyo tele, kwa sababu yeye ndio mwenye vyote tele. Endelea kuamini hivyo na kuomba hivyo, tarajia hivyo, amini hivyo, na tamani sasa uingie kwenye hiyo hatua. Asifiwe Bwana na litukuzwe jina lake Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu. Anasema nchi imekuwa ukiwa. Na ukiendelea mstari ule wa 8, mstari ule wa 8 anasema na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mzabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliousuriwa. Amebaki kama kibanda. Unajua, wakati wa kilimo na mahindi wa mazao wakati yamestawi, Pale panakuwa na watu mara kwa mara na kuna kibanda kimejengwa hapo, mtu anakaa. Sasa watu wakishavuna, kama umepita maeneo ya mashamba unaweza ukapata picha inayoongeleka hapa ya binti huyu au mseme mtakatifu huyu wa Mungu aliyeko Sayuni. Biblia inasema amebaki kama kibanda kilichobaki kwenye shamba ambalo halina tena kitu. Shamba limevunwa, watu wameondoka, kibanda kinabakia chenyewe kama chenyewe pale. Sasa kuna watu wamebakia wenyewe kama wenyewe, yaani wako na watu lakini wako wenyewe wenyewe, kwa maana ya kwamba hawana furaha, hawana amani, hawana utulivu, hawajui wafanye nini, wako njia panda, hawaoni msaada, wamechukiwa, wametengwa, wameachwa. Mungu anahitaji kuumba. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, aliondoa ukiwa, utupu na giza. Hata kwako inawezekana kuondolewa giza na utupu, likaondolewa, ukapewa heshima, ukavikwa baraka, ukavikwa na utukufu wa Mungu, ukakuvalisha kwa kuvalisha mambo mema na makubwa. Inawezekana. Usiwe kama binti, usiwe kama kibanda kilichobaki peke yake, usiwe kama mtu ambaye duniani huna ndugu wala rafiki. Yesu ni rafiki yako, Mungu ni baba yako, malaika ni walinzi wako. Haleluya! Na watumishi wa Mungu wapo ambao watashirikiana na wewe, wako wapendwa ambao Mungu amewapa neema, watashirikiana nawe. Sura ya 3, Isaya sura ya 3 mstari ule wa 26 pia Isaya 3:26, na malango yake yataliwa na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Malango yake yataliwa, malango yake yatalia, yatalia na kuomboleza, yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa na atakaa chini. Malango yanaweza yakawa ukiwa, na malango yanaweza au pakawa ni kilio, ni maumivu, alafu hakuna tena utulivu. Lakini Biblia inasema kwamba pia amekaa chini. Kuna watu ambao malangoni pao ni kuomboleza, ni kulia, ni ukiwa, na mtu amekaa chini, amekaa chini. Mungu anaona mambo haya, na mambo haya yanaweza yakampata mwanadamu pale anapokuwa amemwacha Yesu, ameacha utakatifu, ameacha njia ya Bwana. Ukiwa na uharibifu vitampata mtu wa namna hiyo. Usijaribu kumwacha Yesu, utakuwa mkiwa mbaya sana. Usijaribu kumwacha Mungu, usifanye uovu, usikae nje ya mapenzi ya Mungu, utaingia kwenye ukiwa, utaingia pabaya. Mungu na akuwezeshe kwa uweza wake mkuu. Lakini pia tuitazame sura ya 5, Isaya sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 13. 5:9 hadi 13, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, naam majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu, kwa maana shamba la mzabibu la eka 10 litatoa batili moja tu, na homeri ya mbegu itatoa efa tu, itatoa efa tu. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imekuwa kama moto ndani yao, na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hiyo, sikiliza vizuri mstari huo, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wote wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Wengi wao wanaona kiu sana. Watu wenye cheo, maanake watu wenye elimu, Watu wenye ujuzi na maarifa ya dunia ambao hawana hekima ya Mungu, hawana ufahamu wa rohoni, hawana mapenzi ya Mungu ndani yao. Biblia inasema watu wa namna hii na majumba yao mazuri makubwa yanaweza yakaachwa, yanaweza wakayaacha. Angalia, watu wengine wanajivunia majumba makubwa mazuri na vitu vizuri vya thamani vya dunia hii. Ni vitu vizuri na ni vizuri kuwa navyo. Tunatakiwa tuna majumba mazuri, magari mazuri na maeneo mazuri, lakini kama mtu hana neno na hana Kristo ndani, huyo ni mkiwa. Uovu unasababisha ukiwa katika nchi, katika eneo, katika mtu, awe mtu mmoja, walio wengi, ukiwa. Kukosa maarifa ya Mungu husababisha mtu au watu au taifa kutekwa. Sasa aliyetekwa vitu vyake pia vinaweza vikatekwa. Na kwanza aliyetekwa hana uwezo wala nguvu za kuendelea kumiliki alivyo navyo, kwa sababu yuko chini ya mateka. Ni sawa sana mtu aliyeko gerezani. Yaani shamba lake, nyumba yake, mali zake zinaweza zikachukuliwa, kwa sababu na asijue ni nani kachukua, kwa sababu yeye yuko kwenye kifungo. Sasa uovu utaingiza taifa kwenye ukiwa. Uovu utamwingiza mtu kwenye ukiwa. Kumkosa Yesu maishani, mtu anaingia kwenye ukiwa. Taifa lisilo na Mungu Mwokozi, hilo taifa ni ukiwa, hata kama ni tajiri wa dunia, hata kama lina mafanikio makubwa kiasi gani, kama ndani yao hakuna Mungu wa kweli, hakuna madhabahu ya Mungu, hakuna roho wa Mungu, hakuna neno la Mungu, ni ukiwa tu. Anasema majumba mazuri makubwa yataachwa. Yataachwa. Nini? Kwa sababu hao watu kuna mahali wamemwacha Mungu. Walipomwacha Mungu, Mungu akawaacha. Mungu akikuacha wewe ni mkiwa, na vitu vyako vinaweza vikabaki, maanake ukanyang'anywa, vikapotea. Kwa sababu Mungu akiondoka, maanake ulinzi umeondoka, uwepo wake umeondoka. Uwepo wa Mungu ukiondoka kwenye maisha yako, unabaki patupu. Kama ni patupu, basi panakuwa mahame, panakuwa sawa na mahame, panakuwa magofu. Angalia sana, Biblia inasema sisi ni kama jiwe hai, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwenye Wakorintho tena kule anasema hamjui ya kuwa ninyi ni viungo vya Kristo, ninyi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sasa hiyo nyumba, Roho akiondoka, inabaki mahame, inabaki kama magofu, panabaki ukiwa na utupu na giza. Ng'ang'ana Yesu asiondoke kwako, Roho Mtakatifu aendelee kukaa kwako ili uendelee kustawi na kukua. Majumba mazuri yameachwa. Angalia usije ukaachwa. Bwana wa majeshi asema katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, na majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu, kwa maana shamba la mzabibu linaloweza kuzaa mazao mengi, anasema litazaa kwa uchache. Ni nini? Ukiwa. Kwa sababu Bwana ameondoka. Akiondoka anaondoka na baraka zake, akiondoka anaondoka na ulinzi wake. Mvamizi atakuja. Bwana akishaondoka, Yesu akishaondoka kwako, adui anakuvamia vilivyo tu, yaani kwa wepesi, kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo hata vitu vingine vitaondoka, vitaondoka. Ni kwa sababu hii. Sasa haya anasema na pia na taifa, kwamba taifa lisitende dhambi, taifa lisitende uovu, taifa, watu wa nchi, nchi isifanye uovu na dhambi. Nchi inatakiwa iwe ni nchi ya haki inayotetemeka kwa Mungu aliyeiweka. Viongozi wote wa ngazi za juu, za kati, za chini, wote watende haki, wamwogope Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka taifa, Mungu ndiye aliyeweka dunia, Mungu ndiye aliyeweka boma, Mungu ndiye aliyeweka watu, Mungu ndiye aliyeweka vitu. Mungu ana vitu na watu, ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mheshimu, mtii, mtetemekee Mungu. Angalia usitende uovu kwa sababu una mamlaka, kwa sababu una uwezo. Usitende ukatili, usikatili watu, usionee watu, usiumize watu kwa sababu una nguvu au umewapita. Angalia, utabakizwa ukiwa, na yule unayemtesa atafanywa elfu Maana Bwana anasema katika Isaya, hufanya mdogo kuwa elfu. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie sana. Sote tunahitaji msaada wake tena na tena. Neema ya Mungu itusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya pia hii katika sura ile ya 13, katika sura ya 13 na mstari wa 9, katika sura ya 13 na mstari ule wa 9, ninakwenda pia kusoma Isaya 13:9. Tazama siku zinakuja, asema Bwana. Tazama siku zinakuja, siku inakuja, asema Bwana, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi, wasikae ndani yake, wasikae ndani yake. Uovu nimesema unasababisha ukiwa. Maanake Mungu akikasirishwa anaondoa kile alichokiweka kwenye eneo, kwa mtu au kwenye mazingira. Hasira ya Mungu ikiwaka, anaondoa cha kwake, alafu anaachia uharibifu utakuwa umeingia. Kwa hiyo panakuwa ukiwa. Anasema nchi itakuwa ukiwa na kuomboleza. Tazama siku inakuja, siku inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili afanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi. Shida ni dhambi, shida ni dhambi, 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 dhambi ni ukiwa. Dhambi inafunguliwa utupu, dhambi ni kuwa mtupu, unavuliwa heshima. Adamu walipofanya walibaki wakiwa, walinyang'anywa heshima, walinyang'anywa umiliki, walinyang'anywa utawala, walinyang'anywa eneo, wakawa wakiwa, wakafukuzwa wakiwa watupu, wakawa na giza. Ni kwa sababu ya uovu. Usifanye uovu kwa sababu utakuacha mkiwa, utaitwa mkiwa, utaitwa mtupu, utaitwa uko kwenye giza. Acha uovu kwa namna yote, acha. Mungu aendelee kutuponya fikra zetu na mioyo yetu, atusaidie. Haleluya! Acha dhambi. Neema ya Mungu ikusaidie ili usije ukaingia katika ukiwa na uharibifu, bali uingie mahali ambako Bwana alikusudia ukae katika Edeni. Kaa katika Edeni. Yesu ametutengenezea Edeni. Yesu ameturudishia Edeni nzuri, mahali pazuri pa kustawi sana. 24:12 Isaya 24 mstari wa 12. Ndani ya mji anasema umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu, na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Lango linaweza likapigwa na uharibifu. Anasema nchi imebaki kuwa ukiwa, malango yamekuwa ukiwa. Ni kwa sababu ya vile mtu aliishi akaruhusu mwenyewe ukiwa, kwa sababu ukiwa huwezi kuja, unakuwa umefunguliwa mlango. Malango yetu yanatakiwa kuwa wazi daima. Anasema katika Isaya 60:11, anasema yasifungwe mchana, yasifungwe usiku, ili kupokea baraka, ili watu waje wapokee baraka, wapokee utajiri, walete utajiri, wapokee nuru. Malango yetu hayataki kufungwa. Malango yakifungwa, maanake hakuna kitakachoingia wala kutoka. Yanatakiwa kuwa wazi, ndio sababu Mungu anasema malango yetu yawe wazi mchana, yawe wazi usiku, hayatafungwa wakati wowote. Mungu atujalie malango yetu ya nchi, malango ya kanisa, malango ya kanisa yasifungwe. Lakini pia ameshasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Sasa kama kuna mtu anashindana na kanisa, anashindana na Mungu mwenyewe, kwa sababu kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa haliwezi kushindwa na malango ya kuzimu. Na kwa sababu hiyo anatuelekeza katika Isaya, anatuambia katika Isaya, tusikubali uovu, tusikubali dhambi, maana Mungu amekusudia tuwe wenye kuvikwa heshima, wenye kuvikwa utukufu wake, tuyaishi maisha ya baraka. Neema ya Mungu ikuondolee kabisa ukiwa ulio ndani ya moyo wako.
Nafsi yako ijazwe na neno la Mungu na furaha ya Bwana. Endelea kuweka mkono wako kwenye kifua chako, kwenye moyo wako. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Na wewe ukisikia kuomba, paza sauti yako, omba unavyosikia sasa, huku ukimshukuru Mungu aliyestahilisha kupokea neno hili, kwamba habari ya ukiwa wa kiroho, ukiwa wa eneo, ukiwa wa mazingira, ukaondolewe sasa moyo wako kwenye ukiwa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu, nami naikemea roho ya ukiwa, naikemea roho ya utupu, naikemea roho ya giza kwenye maisha yake, kwenye familia yake, kwenye ujana wake, kwenye uzee wake, kwenye maisha yake, kwenye utoto wake, kwenye familia, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, kwenye malango yake. Ninaukemea uharibifu ulioachiliwa kwa jina la Yesu. Ninaangusha ile mipango ya kipepo, ninaipiga kwa jina la Yesu. Iondoke kwenye mipaka yako, iondoke kwenye mazingira yako. Bwana akuvike nguvu na uwezo, akujalie kwa neema yake kuwa katika furaha na kuchanua. Usiwe katika ukame, usiwe katika hali ya jangwa, bali uwe katika mahali pa kuchanua. Kiroho chako kichanue, imani yako ichanue, fikra zako zikue kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba nguvu hizo, jambo hilo, mambo hayo yatendeke kwetu watoto wako, yatendeke kwao vijana, yatendeke kwao wanachuo, yatendeke kwao wazee, yatendeke kwao sasa wanandoa, yatendeke kwao sasa watoto wetu. Nguvu na uweza wako Bwana uwashukie, uwajalie kuwamiminia neema na mvua ya neema, mvua ya neema itakayochipusha ndani yao kufanyika tena. Lile neno lako ambalo ni mbegu likaote, likazae, likazae, likazae ndani yetu, likazae ndani yao, likazae ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ile neema yako na rehema zako e Bwana zikamiminwe juu ya mtoto wako huyu na mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu na uweza wako uende na yeye sasa, ajazu ukiwa na uharibifu viondoke mipakani mwake, viondoke nafsini mwake, viondoke mahali pake. Naomba uweza wa Roho wako na neno lako likatawale, likamiliki. Utukufu na heshima na nguvu ni za kwako milele, Mungu wa milele. Wewe ni mkuu sana, mwenye nguvu na utukufu mwingi. Umejaa uweza, umejaa na nguvu. Asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya uweza wako Mungu wetu, wewe uliyetukuka, wewe uliyejaa uweza, wewe uliyejaa nguvu. Kwa jina la Yesu, ponye Bwana, magonjwa ya kutoke, madhaifu ya kutoke, vidonda vya ndani vikaushwe, viyeyuke sasa. Hizo roho za vidonda ziondoke ndani yako, machungu, maumivu ya kuondoke ndani yako, ndani yako kuwe na uzima. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaingie ndani yako, damu ya Yesu ipite ndani ya akili na fikra na moyo wako, majeraha, vidonda viondoke, hata vile vidonda vilivyokaa kwenye tumbo viondoke kwa jina la Yesu, viondoke sasa. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Pona kiroho, pona kimwili, pona afya yako irejee, amani irejee. Bwana akujaze, umtumikie, usikae uovuni tena, kaa nuruni, kaa katika amani yake, katika utakatifu wake, kwa jina la Yesu. Kaa ndani ya Bwana, tembea ndani ya Bwana. Yesu anakupenda. Mrejee Bwana, atakurejea. Mwamini Bwana, atakujalia, atakuaminisha, atakufanikisha kwa jina la Yesu, amina. Mungu akubariki. Karibu tena na tena wakati mwingine katika huduma hii ya Nuru Ministry kwenye YouTube channel Elimlinzi Mbise. Na kumbuka pia kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka comment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Iko hapo kwenye simu yako, ukiangalia basi bonyeza ili uendelee kupata huduma hii. Pia endelea kuwatumia na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na tena karibu, endelea kutuombea. Tunaondoka Alhamisi kuelekea sasa maeneo ya Tanga kwenye vijiji ndani ndani huko kwa ajili ya kuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo. Karibu kwa sadaka, karibu kwa maombi. Namba unaweza kuitumia ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Ni Airtel hiyo. Vodacom ni 0762 282 439 ni Vodacom. 07 62 282 439. Baraka za Bwana ziwe juu yako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jazwa neema, jazwa uwezo, Endelea mbele. Yesu anakupenda, ni mwaminifu juu ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, kwa ukuu wako na nguvu zako. Asante Bwana Yesu.